Bwana, sifa Bwana, pokea sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea Bwana, pokea sifa Bwana, Bwana, pokea sifa Bwana, Bwana, pokea sifa Bwana.
Kwa wema wako, fadhili zako Ainuliwe,
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, apewe sifa Mungu wetu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa Mungu wetu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
ainuliwe,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Haleluya.
Imba hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana.
Ona nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana.
Tazama,
Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, Kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, umetamalaki Bwana, umetamalaki Bwana, umetamalaki Bwana, uinuliwe, umetamalaki
Bwana,
umetamalaki
Bwana,
umetamalaki Bwana, umetamalaki Bwana, uinuliwe, umetamalaki, umetamalaki Bwana, umetamalaki Bwana, umetamalaki Bwana, uinuliwe, umetamalaki. Tawala.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ikiwa watoto wadogo kama hivi wanavaa ujasiri wa kuimba mbele za umati wa watu, hakika hata wewe ambaye ni mtu mzima unapaswa kustuka kidogo. Kumbuka ndugu yangu, ni Mungu ambaye mwenye uweza aliyetupatia pumzi na yote. Basi muda huu tunakwenda kufungua ibada yetu. Muda huu na saa hii nitaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Haleluya. Basi nitaenda kupokea leo, nitaenda kuanza. Nitamkaribisha mtumishi akapate kuweza kuomba kabla sijaenda kuingia kuomba.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, tazama watoto wako tumekusifu na kuabudu. Yote ni kulisifu jina lako kwa matendo yako makuu. Lakini tazama muda huu na saa hii Bwana, tunapoenda kusoma neno lako Jehova, tunaomba utamalaki Mungu Baba.
Mungu mbele yako, kwa maana hakika isingalikuwa Mungu kuweza kutupatia sisi uzima kufika mahala hapa, hakika leo hii tungekuwa sehemu nyingine kabisa. Namshukuru Mungu kwa mara nyingine tena, kwa sababu najua kuna watu wengine si katika ubaya, Walipomaliza ibada zao wakaona ni jambo la heri wakapate kurudi majumbani mwao. Lakini kuna wale wengine ambao wamechukua hatua wakasema katika Jumapili hii ya leo wakapate kuweza kuzunguka kwenda huku na kule kusambaza upendo kwa watu wengine. Binafsi mimi pamoja na ndugu zangu ambao tumetoka kanisa moja tumefika mahala hapa kuwasilisha upendo pia. Tumeona haitakuwa vyema tukapate kutoka kanisani turudi majumbani tuweke miguu juu, ila tuzunguke tuwaambie watu kuhusiana na kweli ya Mungu, nia na madhumuni, tukapate kuweza kukaa sawa. Basi muda huu ningeomba nikapate kuweza kusoma neno la Mungu ambalo linapatikana kwenye kile kitabu kinaitwa Mhubiri. Hakika wawili ni msaada. Hakika katika kile kitabu cha Mhubiri, ndugu yangu, waweza kuwa una Biblia kwenye simu yako ama una Biblia kwenye ofisi yako, unaweza kufungua pia Mhubiri ile sura ya 3. Tutaenda kusoma kwa pamoja katika Mhubiri sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Nalo neno la Mungu linasema kama ifuatavyo: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheka, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Kama ulivyoweza kugundua, nilipokuwa nikianza neno zima lilikuwa likisema kuna wakati wa na kuna wakati wa. Leo hii Mungu alipendeza wakati huu tukapate kuwepo katika mazingira haya tuliokuwepo mahala hapa. Neno hili nililipata wakati nilipokusanyika na ndugu zangu katika hafla ya kipekee sana. Tulikuwa tumekusanyika, nilikuwa na ndugu yangu ambaye alikuwa amefariki, baba yangu mkubwa, pacha wa baba yangu. Sasa tulikuwa tumekusanyika kama familia, na mtu mmoja akaniteua akaniambia, mtumishi wa Mungu, lazima uongoze leo. Katika siku ya leo neno utalitoa wewe. Neno hili likanijilia nikijua kwamba hakika wakati wangu ulikuwa umetimia wakati ule. Na mimi leo nataka nikwambie kwamba ndugu yangu, Mungu ameuweka huu wakati uwepo mahala hapa akiwa na makusudi ukasikie neno lake. Haupo katika mazingira haya kwa bahati mbaya. Haujafika katika ofisi yako kwa bahati mbaya. Kufika ama kupita njia na kusimama ulipo, kula unapokula, si kana kwamba umefika hapo kwa bahati mbaya. Mungu alipanga wakati huu ukapate kuwepo mahala hapa. Nia na madhumuni usipate kuwa na chochote kile ambacho mbele yake siku utakaposimama cha kuweza kujitetea. Ndugu yangu, Mungu anatupenda, ndio maana ametupatia fursa ya kusikia neno lake kwa uhuru. Si kila mmoja ambaye anapata hii fursa ya kusikia neno lako. Si kila mmoja ambaye anapata fursa ya kusikia neno la Mungu. Si kila mmoja, ndugu yangu, ana biashara kama uliyokuwa nayo. Wakati leo unauza matikiti hapa kama nayaona, unafanya kazi ya bodaboda, una duka, unaingia kwa wakala, ama unakula kule miwa, ama unapita huko kwenye DSTV hapa kwangu, ndugu yangu, vijana wenzangu, si kana kwamba umefika mahala hapo kwa bahati mbaya. Mungu alikuwekea wakati ukapate kuweko hapo ulipo, lakini pia kuna wakati ambao Mungu amekuwekea ukapate kuwa sehemu nyingine. Nimekuja kukukumbusha mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wanadamu ya siku ya leo tuna mambo mengi sana.
Wanadamu ya siku ya leo tuna mambo mengi sana. Mambo yetu mengi tunatamani kupeleka kinywa mdomoni, yaani mikono yetu ingie mdomoni. Kwa lugha nyingine tunatafuta pesa mno. Ni kitu gani kingine wanadamu tunachokisaka ama tunachokitafuta zaidi ya pesa, ndugu zangu? Najua yaweza kuwa ndugu yangu kupata fursa ya kwenda kanisani, ijapokuwa ulikuwa na uwezo wa kutoka na kwenda kanisani, lakini ukaona hapana, ukafungua biashara yako upate pesa. Sikusemi kwa ubaya, ila nasema ni katika upande ule wa kusema uliona ya kwamba fedha ina nguvu zaidi. Ndugu yangu mpendwa, Mungu aliye mbinguni kweli anataka sisi wote tufanikiwe. Mungu aliye mbinguni kweli anatamani sisi wote tuwe na magari. Anatamani sisi wote tuendeshe Crown. Anatamani sisi wote tuwe na bajaji hapa, tuwe na virikuu, tuwe na magorofa kama haya. Ndugu yangu, Mungu kiuhalisia anatuwazia mema, lakini katika wema wake ambao sisi Mungu anaotupatia tunapitiliza, tunamsahau hata huyu Mungu mwenyewe. Tuko bize tunatafuta pesa kiasi cha kupitiliza. Maisha yetu tunayowaza ni pesa, kila kitu tunachokifanya ni pesa. Yaani imefika stage unaona ya kwamba pesa ndiyo kila kitu, unamsahau ya kwamba Mungu wako aliyekuamsha asubuhi ndiye anayetamani wewe ukapate kuweza kumwangalia yeye, si kuangalia pesa. Nazungumza hili jambo kwa sababu ninafahamu vyema jinsi gani watu tunavyoitazama. Ndio maana kuna vitu vingine hatuvipokei, ndugu yangu, kusema ukweli. Mungu anaona, anajua mwanangu huyu ambaye leo hii anaendesha bodaboda ama anaendesha bajaji anapita hapa, huyu nikimpatia mimi huyu BMW huyu, kwa kweli huyu kwa kweli ataniacha. Anajua kabisa huyu mtoto wangu, huyu mwanangu hapa tu alivyo na hizi 10,000 10,000 anapozipata, anapowaharibu mabinti za watu huko mtaani, huyu nikimpatia laki laki kila siku, huyu hakika atawaharibu watoto wengine. Anapata kuona huyu baba huyu kwa sababu ana senti hii na hii, anaona ya kwamba hapana, kwanza utulie. Anakupiga na ugonjwa kwanza. Anajua wewe ukitoka kwenye huo ugonjwa, anajua kabisa wewe ni kuzimu moja kwa moja. Sasa Mungu kwa upendo, mimi nasema ukweli, Mungu kwa upendo hapendi kutupiga, hapendi kutudhuru, hapendi kutufanya tukapata kuweza kushindwa kukaa katika hali ya umahafari ama utajiri. Lakini matendo yetu, namna tunavyomtafuta ama tunavyomwangalia huyu Mungu. Siku zote wa Tanzania ninamshukuru Mungu kwa kweli hili taifa, kwa midomo tunakiri, kila mmoja ukimwambia hapa tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu. Ndugu wangu Muislamu anayesema namwamini Mungu, Qur'ani yenyewe hana. Mkristo mwenyewe anayesema namwamini Mungu, kanisani haendi, kuomba hajui, kusoma Biblia hataki, lakini hatumwamini Mungu. Hakika Mungu ni mwema, Mungu anatupenda. Hivi wewe mtoto wako, nikupe mfano huu. Mtoto wako anakwambia, baba, ninaomba nisaidie smartphone kwa ajili ya shule yangu. Kwa ajili ya shule tumeambiwa tukiwa na smartphone tutaweza kusoma kwa wepesi. Unamnunulia mtoto wako smartphone, pap, mtoto wako yuko bize anatazama huko anatazama picha za ngono huko, anaangalia chura zinacheza cheza huko, yuko bize anaangalia wahuni wale. Mimi nasema ni wahuni tu kwa sababu ndugu zangu akina nani wasanii wa kisaizi, mimi naita wahuni tu. Wana yuko bize, badala ya kusoma yuko bize na hiyo. Nataka nikuulize kama mzazi, siku ile imefika, unamwambia mwanangu, naomba simu yako. Unachukua simu ya mwanao unaifungua, ukiingia kwenye internet pale unakuta kuna xxx.com, ama unakutana kuna pornhub.com, ama unakutana kuna redtube.com, ama kuna vitu hivyo. Ndugu zangu, nazungumza hivi vitu nimepitia huko. Pole kaka, pole, bahati mbaya huwa zinatokea. Ndugu yangu, ninazungumza haya kwa sababu na mimi nimepita huko. Ninajua kuna vijana wenzangu wengi wanapitia huko. Babangu ananinunulia simu nzuri, mimi niko busy, tuna chat, natafuta chumba, natafuta mabenti, natafuta hiki na kile. Ndio maana saa nyingine Mungu anashindwa kutubariki. Mungu anaona da, huyu mwanangu kweli kuomba ameomba, Kapiga zake goti, kasujudia chini, amepiga zake dua, ameniomba akapate kazi, ameniomba akapate bodaboda, akapate bajaji, apate kilikuu, haya nimpatie. Kakupatia, ndo mama yangu. Kanisani kwenda uendi. Ukisikia neno la Mungu kama hili, ndugu yangu, unaona kama vile ninatukana. Ninavyozungumza mara hapa, moyoni mwako kuna kitu kinakukeleketa, unasema huyu mtoto kaja kufanya nini hapa? Unasahau Mungu aliye mbinguni ndiye aliyekupatia kila kitu. Kuna wakati ulifika haukumiliki hivyo unavyovimiliki. Kuna wakati ambao ndugu yangu haukuwa na biashara uliyokuwa nayo. Kuna wakati haukuwa na ajira uliyokuwa nayo. Mungu ndiye aliyesema sawa, mwanangu, pokea hicho, kabidhiwa hicho. Labda nikwambie kitu ambacho kitaweza kukustua pia. Najua wapo ndugu zangu wengine kwenye biashara zenu, sijui, sisemi kwa ubaya, yaweza kuwa kwenye bodaboda yako ama kwenye genge lako au katika duka lako, ulienda kwa mganga ukachukua irizi, ukachukua pale dawa, ukaambiwa bwana, hii dawa itakunyanyua kibiashara. Leo hii fedha naona zinatiririka. Ninakwambia ukweli, Mungu aliye mbinguni amefumbia tu macho. Si kana kwamba kiuhalisia umestahili kupata hivyo unavyovipata. Mungu kafumbia macho, haangalii. Ijapokuwa unaharibu mabinti za watu, ijapokuwa unazini nje ya ndoa, unatoka nje ya ndoa, ijapokuwa unatembea na mke wa mtu, ijapokuwa unatembea na mume wa mtu, Mungu kafumbia macho hivyo vitu. Ndio maana pesa unapata, nguo unavaa, chakula unakula, kila kitu unakipata. Lakini itafika siku, kama nilivyosoma kwenye Mhubiri sura ya 3, kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Mimi ni katika upendo nikiwa na ndugu zangu hapa, tumekuja kukuwasilishia upendo uliomjua huyu Mungu. Katika kile kitabu cha Luka ile sura ya 12, mpendo akapata kunisaidia kufungua kidogo. Tumekuwa tuko busy sana, tunaweka akili zetu fedha, fedha, mali. Nakumbuka kabla sijabadilishwa na huyu Mungu, mimi nilikuwa niko busy sana na mavazi. Yaani kama ni nguo nilikuwa nina maduka. Sura 12. Asante. Kama ni mavazi nilikuwa nina duka ndani. Kana kwamba ni yani siku moja ninaweza nikabadilisha mara mbili. Lakini haya yote nilikuwa najilisha tu upepo. Nataka nikapata kukusomea neno katika Biblia. Yaweza kuwa na Biblia yako nasi tunaweza tukafungua wote katika ile Luka sura ya 12, Luka sura ya 12 mstari wa 13, tutaenda kusoma mpaka ule mstari wa 21. Tufungue wote tukasome. Nalo neno la Mungu linasema, mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mnyang'anyi juu yenu, mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nitajenga nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vingi vyema, vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Tajiri huyu alikuwa anaweka fedha, anaweka mali. Mwisho wa siku katika shamba lake mavuno yakaweza kutoka mengi. Kama leo Hii unavyomiliki bodaboda, kama leo hii unavyomiliki gari, unavyomiliki biashara, unawekeza na unategemea kupata faida. Akili yako ikikutuma utazamie mali, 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 kama yule mtu aliyeambiwa katika Biblia, akiambiwa mpumbavu wewe, vitu unavyojiwekea vitakuwa vya nani? Maana watu wanataka roho yako. Ndivyo utakavyokuwa katika nafasi hiyo. Ndugu yangu, ninakueleza katika ule upendo ambao ninatamani sote tujirekebishe. Hizi pikipiki tunazoziendesha, Mungu akichukua pumzi zetu hatutaondoka nazo. Hiyo biashara unayoimiliki, Mungu akisema leo ndiyo mwisho, hatutaondoka nayo. Nyumba unayohangaika kuijenga, bajaji unayohangaika kuipata, chochote kile, yule mwanamke mzuri, mweupe, mweusi, nywele safi, hana hata doa, yule mwanamke unayemfukuzia siku ile, ndugu yangu, hutaondoka naye. Hata yule mwanaume pia, namwita baby, namwita mume wangu, unamwita siti, unamwita hani. Siku Mungu akichukua pumzi zako, hani inaishia pale pale, baby inaishia pale pale, kila kitu kinaisha pale. Unavalishwa sanda, kama sio sanda unavalishwa gauni lako nzuri, ama unavalishwa suti yako nzuri, unachukuliwa jeneza, unadumbukiziwa humo, unachimbiwa shimo, unaingia ndani. Wewe na Mungu unasimama pale. Sasa huyu Mungu, ndugu zangu, kiuhalisia binafsi mimi namshukuru sana. Leo hii Mungu anakutafuta kwa kila njia. Simu yako unayoimiliki, Mungu kawaweka watu ambao mara kwa mara wanakutumiaga labda message. Kwa ndugu zangu mwenye smartphone, ukiingia status WhatsApp pale, kuna mtu yupo pale anaposti nyimbo ya gospel, tayari anakuhubiria hapo. Unakuta kakuwekea pale neno la Mungu, tayari kakuhubiria pale. Ndugu yangu, unamiliki simu, simu yako mkononi, sawa, sio smartphone, lakini ina redio. Tazama ndugu yangu, badala useme Bwana usikilize, nimesikia hapo kuna redio iko karibu, Arise FM. Yes, Arise FM hapo. Si Arise FM, yeah. Badala ufungue Arise FM, ndugu yangu, naona ni jambo la heri ufungulie Clouds, ufungulie EFM, ufungulie Planet FM hapo, Abudi FM hapo. Unaona vyema ukafungulia redio hizo badala ya kusikiliza neno la Mungu. Mungu anakutafuta kwa kila njia. Ukiwasha TV yako unasikia mpokee Yesu, pokea Yesu, Mungu atakusaidia, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Wengine anakuambia kwa upole, baba, mama, njoo kwa Yesu, anakupenda. Mungu anatumia kila njia kukutafuta. Haya sasa, wengine tumefika mpaka mahala hapa. Kwa mwingine hii sio mara ya kwanza wala si mara ya pili kutusikia mahala hapa. Mungu anakutafuta urekebishe mwenendo wako. Mungu anakutafuta ukapate kutengeneza maisha yako, ili siku na saa itakapofika, ule wakati utakapotimia, usiwe katika majuto. Ndugu yangu mpendwa, wakati leo unahangaika kutafuta hizo fedha, wakati leo uko bize kuhangaika na hizo fedha, sisemi ya kwamba kutafuta pesa ni dhambi, sisemi ya kwamba kuwa tajiri ni dhambi, hapana. Ukiwa tajiri itakuwa vyema, ili mradi uweze kusaidia hata injili ikapata kusonga mbele. Lakini umekuwa tajiri alafu bado ni mzinzi, mwasherati, mtukanaji, mwizi, mdhulumaji, hayo yote ni bure. Sasa ndugu yangu, utajiri wako unautumia katika njia mbaya, lakini kiukweli Mungu anatamani kutubariki na kutuweka wote tukapata kuwa na sehemu nzuri ya kimaisha hapa duniani. Lakini juu ya hayo yote, itafika wakati kama neno la Mungu linavyosema, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Ndugu yangu, Mungu akiichukua pumzi yako, unaona ni mahala gani palipo halali kwako kwenda? Acha utani, usitamke tu kwa kusema mimi mbinguni ninakwenda. Kiuhalisia ndani yako, Mungu akiichukua pumzi yako leo, jiambie tu mwenyewe, huna haja kuongea na mwingine. Mungu akiichukua pumzi yako leo, unaona ni sehemu gani halali kwako kwenda? Ndugu yangu mpendwa, Mungu anatuonyesha upendo kwetu leo.
Mungu anakuonyesha upendo kwako leo na hata sisi kwetu. Mungu anatuma neno lako kwako na hata kwangu. Ninapokuhubiria, ninajihubiria hata mimi mwenyewe. Mungu aliye mbinguni ambaye amekupatia hizo mali ulizokuwa nazo, pikipiki, bajaji, biashara, genge, duka, anatamani ukapata kufanya kile kitu ambacho alitamani watu wote wakapata kufanya. Kwenye kile kitabu cha Yohana, Yohana sura ile ya 3 kwenye mstari ule wa 16, neno la Mungu nalo linasema, Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa lugha rahisi, Mwenyezi Mungu ametoa sadaka Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe kaka. Yesu anakupenda. Mungu aliye mbinguni alimtoa sadaka Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe ndugu yangu. Wakati leo hii mimi na wewe tuna uzima, mahala pale panapoitwa kuzimu, kuna watu wanalia, kuna watu wanalia, wanatamani hii fursa. Waliambiwa kama hivi, lakini wakaona hapana, huu ujinga huu, sijatengeneza maisha bado, bado sijafanikiwa, nitaokoka baadaye baadaye nikiwa mzee huko. Kuna watu leo wanajuta, wanamlilia, wanamwambia Mungu, Mungu nipatie nafasi nyingine, lakini Mungu ndio basi tena, nafasi yao imekwisha. Wewe na mimi ndugu yangu, bado nafasi zetu zipo ya kutengeneza mwenendo wetu. Wakati leo tunajiburudisha ama unajiburudisha katika uzinzi, unajiburudisha katika uvutaji wa sigara, unajiburudisha kwenda kwa waganga, unajiburudisha kwa kusikiliza hizo singeli, bongo flava, hip hop, unajiburudisha kwenda kwenye vibati, kwenye vigodoro huko. Itafika wakati utakuja kujutia endapo hujatengeneza mwenendo wako leo. Mimi nitafaidiwa nini ndugu yangu wewe ukaamua kuokoka? Unadhani ya kwamba Mungu atanidondoshea milioni 10 hapa ukiokoka? Yaani kama umeokoka pap na mimi milioni 10 naipata? Hapana. Mimi sipati pesa yoyote kwa ajili yako wewe ukitengeneza mwenendo wako na Mungu wako. Hakuna chochote ninachokipata mimi kana kwamba eti napata mshahara. Yule pale kaka kaamua kuokoka kumpokea Yesu, basi unabidi upokee milioni 10. Hicho kitu hakipo. Nimesimama hapa niko na ndugu zangu, tunakuwasilishia upendo, kitu ambacho tulikuwa tuna uwezo wa kukinyima. Twende kila mmoja atawanyike aende nyumbani kwake. Tumeona tuache nyumba zetu tuje hapa tukwambie Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Yesu Kristo alitemewa mate ili mradi wewe usiangamie kwenda jehanamu. Yesu Kristo alipigwa makofi, alitemewa mate, alipigwa ngumi, aliwekewa taji ya miiba kichwani, damu zinamchuruzika kwa ajili yako. Ukifa usiende motoni.
Sisi.
Mungu alimtoa sadaka yule aliyempenda kuliko wote, afe kwa ajili yako. Wakati leo hii unasikia ujumbe huu, ndugu yangu, ninakwambia kitu kimoja: usijipe sana imani kusema ya kwamba wewe uko sawa ikiwa bado hauna huyu Yesu katika maisha yako. Ninakwambia usijipe sana imani, kwa maana wakati utakuja kama Biblia inavyosema, hii dunia utaiaga, na ile dunia, katika kuiaga hii dunia, neno la Mungu linasema baada ya kuiaga dunia itakuja hukumu. Matendo yako yatawekwa pale mbele ya Mungu. Leo hii kuna kamera inapiga picha muda huu, inakupiga picha, uko na rafiki yako, uko na besti yako. Kuna kamera ya kifalme ya kimungu inatupiga picha tunapokuhubiria, tukikwambia mpokee Yesu Kristo, njoo katika kuamini ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako.
Lakini maamuzi hayo unayo wewe. Leo hii yaweza kuwa unateswa na ugonjwa, ndio maana ukakupeleka kwa mganga. Nataka nikwambie, ni shuhuda ngapi ulizozisikia ambazo kiuhalisia watu wameponywa kwa jina la Yesu Kristo? Ni watu wangapi uliosikia wameponywa kwa kuitia jina la Yesu Kristo? Ya nini kumtegemea mwanadamu wakati mwanadamu huyo huyo atafariki? Wanadamu wengine wote wameondoka, lakini mwanadamu mmoja amefufuka kwa ajili yako wewe na mimi, ni mwanadamu Yesu Kristo. Ugonjwa wako kwa Mungu anasema ni kitu kidogo. Shida yako ya kifamilia, mke wako ambaye ni mkaidi, mume wako ambaye hataki kusikia, watoto wako ambao wako katika hali ya kutokukaa sawa, Yesu Kristo anakuambia njoo kwangu. Yesu Kristo anakuambia njoo kwangu mwanangu, na ujionee nitakavyokupumzisha shida yako. Lakini uamuzi huo unao wewe ndugu yangu. Kwa hayo machache niliyoyasema, ninayo imani kwa yule ambaye kaguswa na hili neno, hakika atakuwa yuko tayari kufanya maamuzi ya msingi. Basi muda huu na saa hii, ndugu yangu, nataka nikapate kukuongoza ile sala ya toba ya kumpokea Yesu Kristo. Utakapompokea Yesu Kristo, atayabadilisha maisha yako, atakutengeneza katika namna unavyopaswa kuwa. Yaweza kuwa leo wewe unaona ya kwamba kumiliki hiyo bodaboda moja au bodaboda mbili au bajaji au hiyo biashara, unajiona kwamba umefika. Kumbe Mungu amekuwekea wewe ukapate kuwa kama Mo, amekuweka wewe labda ukapate kuwa kama Samia Suluhu, lakini kwa sababu haujapokea sadaka ya Yesu Kristo, kuamini alikufa kwa ajili yako, kimekuwa ni kikwazo. Kufanikiwa kwako kunakuwa ni shida, kufanikiwa kwako kunakuwa kwa changamoto. Leo unajiona uko kwenye nafasi nzuri, umekalia gari, ama uko kwenye nafasi nzuri na biashara na sehemu unajua unakula, lakini Mungu kakuwekea vitu vikubwa zaidi ya hivyo, lakini anasubiria wewe ukapata kumkiri tu. Basi ndugu yangu, kama uko tayari kumpokea huyu Yesu Kristo katika maisha yako, kama uko tayari kufanya mabadiliko mapya katika maisha yako, naomba ukapata kufuatisha maneno haya. Sema, ee Mwenyezi Mungu, nimesikia siku ya leo, mimi ni mwenye dhambi, ninakiri kuwa nina dhambi. Nimekuwa busy nikitafuta fedha, nimekuwa muda mwingi nikihangaika na fedha, nimekuwa muda mwingi nikitafuta vitu vya kidunia, nimekusahau wewe. Lakini leo hii ninakuomba Mungu wangu,
Kwamba Mungu wangu,
naomba unisamehe.
naomba unisamehe,
Nisamehe kwa uongo wangu, nisamehe kwa matendo yangu,
samehe kwa matendo yangu,
nisamehe kwa mawazo yangu.
samehe kwa mawazo yangu,
Kuna mengine nimefanya,
mengine nimefanya,
nilijua nimefanya nikiwa niko sawa,
kuwa nimefanya
lakini kumbe nilikuwa niko vibaya.
vibaya,
Ninaomba unisamehe.
naomba unisamehe.
Yesu Kristo uliyekufa msalabani kwa ajili yangu, ingia katika maisha yangu, badilisha maisha yangu, nitengeneze nikapate kuwa yule unayetaka niwe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Ninaomba hayo yote ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, ninakwambia hongera kama uliweza kufuatisha maneno hayo, kwa maana kwa kufuatisha kwako maneno hayo, neno la Mungu linasema siku ile utakapokuja duniani, siku ile Yesu Kristo atakapokuja duniani, utapata kumlaki katika utukufu wake. Yesu Kristo atakapokuja duniani, Hata kama ulikuwa utakuwa umetangulia kwenda kaburini, neno la Mungu linasema wale wote waliokufa katika Kristo watakuwa wa kwanza watakaofufuliwa na kwenda kumlaki mawinguni Yesu Kristo. Basi ndugu yangu, ikiwa kwa namna yoyote umeguswa na neno hili na kweli umefanya mabadiliko katika maisha yako kwa kumpokea Yesu Kristo, nitafurahi ukapata kuweza kunyosha mkono wako huko ulipo ukaniita kwa namna yoyote, nikakufikia, tukazungumza, nikakupa mkono wa hongera kwa kufanya maamuzi hayo, na kisha tunapata kuweza kuelezana katika yale ya msingi. Basi muda huu na saa hii nitakwenda kuwakaribisha katika wale ambao wataenda kuimba, na ikiwa umeguswa na neno hili, nia na madhumuni tukapata kuweza kujaliana hali, tukapata kuona kweli umeguswa na neno na umempokea Yesu Kristo, tukufikie, tukupe mkono wa hongera. Utatuita tu, mimi niko hapa, nitakuwa niko ya kuangalia. Utaweza kuita mtumishi au utanyosha mkono wako utaniita. Yaweza kuwa labda una ugonjwa ama kuna kitu natamani tukiombee, unaweza pia ukaniita, na mwisho wa siku tukafanya maombi kwa pamoja. Basi muda huu na saa hii twende tukapate kusikia katika neno, katika uimbaji.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba,
Mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Na watoto wote watasimama, ushindi wao ukiwa kwenye mwamba. Imba mwamba,
Mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Na wamama wote watasimama, ushindi wao ukiwa kwenye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Na
wababa wote watasimama,
Ushindi wao ukiwa kwenye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Na baba wote watasimama, msingi wao ukiwa kwenye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 mwamba,
mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka.
Paulo na Sila